Yesu anatupenda. Huyu Yesu ana ubaguzi, anatupenda sisi zote kwa upendo moja.
The gospel of love. Sometimes it comes wrapped in the eyes of a young man too dazed by the things he's sniffing, but listens to the gospel all right. This gospel sometimes is in the voice of a lone woman who has nothing but love for humanity. They are the beloved children of Salome Chebitok Lagat from Eldoret.
Natoka sehemu za Mosoriot. Mimi ninashughulika na watoto wa mtaani ambao wengi wamewaita chokora. Wananiita mama ya chokora. Nikipita hivyo, mama ya chokora amefika, mama ya chokora amefika. Kwa hivyo nimefurahia hiyo jina.
Salome Chebitok traverses the depth of Eldoret, engaging her street family. Since 2009, she has dedicated herself to this cause.
Tulipata nafasi ya kuwanyoa nywele kwa sababu nywele zao zimemea, wamekuwa wachafu. Sasa tulikuwa na program ya saa ya kunyoa, saa ya kwenda kuoga mtoni. Tukawapatia pia mazoezi, kucheza mpira.
She does this with the dedication of a servant who appreciates her personal journey to adulthood.
Tulitoka maisha ya umaskini kabisa kwa sababu wazazi wetu hawakuwa na jimudu, hawakuwa na namna, na ili wasijimudu si kwamba hawangekuwa na uwezo, lakini pombe iliwatesa sana. Baba alikuwa mlevi, mama akakuwa mlevi. Sasa sisi tukiwa watoto wanne tulikuwa na baki kujitetea. Tunaenda kibarua, tunaenda kuomba chakula, na hata wakati mwingine katika kijiji ambayo tunatoka watu walikuwa wanatuelewa. Wakati zamani ng'ombe za wanani zilikuwa zinakufa, na zikikufa sisi ilikuwa ni sherehe kwetu. Sisi kama watoto wanne tunaenda tunarokota hiyo nyama, tunakuja tunapika, wakati baba na mama wanalewa kule. So hiyo ninaona kama ni sehemu kubwa, kwa sababu mimi moyoni mwangu sipendelei kabisa mtu ambaye anateseka.
When your past dictates your future, much of what she does is dependent on the goodwill of society, like educating those who want to go to school.
Na mawazo ikakuja kwamba kuna shule moja, nilienda kuuliza principal ya hiyo shule, nikaeleza hali ilivyo, na kwa uzuri wa Mungu aliweza kuwapokea hao watoto na wakaanza masomo yao. Watoto 7 walipoanza masomo yao katika hiyo shule, watoto 18 wakaanza kutembea miguu kutoka Eldoret, pia wakarudi nyumbani kwetu. Wakasema vile uliwapeleka hao wengine, hata sisi pia mtatupeleka.
More wanted the same opportunity, but she had no way of assisting them. But she made one leap of faith, taking in the little ones who were getting ravaged in the streets. Now she has started a school in her compound with a volunteer teacher who ensures that they get the best they can out of the current situation.
Kuna mmoja ambaye alikuja kwetu akakaa akabadilika, na akakuja tu mtaani hapa ameanza kuandikwa kazi ya kuosha magari. Na siku moja ninastukia amefika nyumbani, amebeba bag kubwa, ananiambia, Madhi, nimekuja kusalamia nyumbani. Akaniambia kuna zawadi hapo kwa bag. Nikaanza kustuka, ama huyu mtoto amefanya kitu, amebeba vitu ya wenyewe. Kufungua bag, shopping, amejaza nini shopping kwa bag. Ananiambia, wewe ndio umenibadilisha, Mungu amebadilisha nia zangu, nimefanya kazi katika kuosha magari na ninapata fedha zangu, kwa hivyo nimekumbuka nyumbani. So niko na mawazo kwamba majalio ya Mungu niweze kuwawekea watoto hawa nyumba mzuri.
Salome has made many discoveries in these streets from those who inhabit them.
Kitu imenishangaza kwa hao watoto wa mtaani, wanapendana sana. Mtoto mgeni anapofika hapa mtaani, wako rahisi sana kutambua huyu mtoto ni mtoto anahangaika. Kwa hivyo wanampokea mara moja, wanamuintroduce kwa base ambao wanaona anastahili kukaa.
What started as a casual visit to children in need has now become a weekly ritual where she reaches out to them.
Hao walinieleza kwamba maadhi, sisi wengine miaka imepita kabla hatujapata mtu ya kutukumbatia. Kwa hivyo ninapokuwa katikati yao na wakumbatia, wanalala kwa kifua changu, wanafurahi. So wakati ninakosa kukuja, ninaumia. Ukishika mkate unatoka na unaenda pande hii.
Her visits are special because she brings with her some food. Salome is now looking for a sustainable way of helping these children.
Hiyo ploti kidogo eka moja ambayo baba yangu amenipa, nilikuwa na mawazo ya kuweza kuwajengea nyumba ambayo wanaweza kufichwa pale, kufundishwa, kwa sababu ninaona ukiwafundisha wakibadilisha tabia, wakiingia kwa masomo, ni watu wanajitetea wenyewe, si ati mtu ambao utasumbuka nao sana.
And that is how one woman is keeping the flames of love burning, saying through her actions that nothing beats a willing heart. For Citizen Weekend, I am Anne Mawathe.